Simba wana alama 9, Bravos wana alama 6, CS Sfaxien wenyewe hawana chochote, ni kwamba wana sufuri pale chini. George Ambangile, kwa huu mkakati ambao upo saa hii, michezo yote minne wamecheza wote sawa sawa, alama kwa Constantine na Simba zinafanana 9-9, utofauti weka tu kwenye upande wa mabao, si ndio? Nini ambacho kinahitajika kwa sasa ili kuweza kusonga mbele hapo?
Shinda mechi.
Pagumu.
Yeah, ni kwa sababu ya alama ambazo anazo Bravos ndio kidogo zinafanya Simba na Constantine nao bado wanawaza. Maana sio Simba tu, hata Constantine naye anakuwa anawaza inabidi pia nishinde mechi bado.
Naye ana nafasi.
Yes, na sijui ndo bahati mbaya au nzuri ni kwamba katika hizo mechi mbili wale wajuu wawili kuna mechi wanakutana wenyewe pia wenyewe kwa wenyewe, Constantine pamoja na Simba. Kwa na hiyo ni kwa sababu tu Bravo zile alama zake 6. Kwa mfano Bravo angekuwa na alama 3, nafikiri Simba na Constantine wangekuwa wanawaza nafikiri almost there tayari. Lakini kwa saizi bado anajua Sfaxien either aseme tu awe na roho mbaya sasa. Aseme bwana, maana hapa saizi tayari shughuli imeisha, ameshatoka kwa sababu alama ambazo anaweza kuzifikia katika mechi zake mbili zilizobaki ni alama za Bravos tu.
Akaze tu. Hana cha kupoteza.
Kwa hiyo hawezi kuzifikia za Simba wala za Constantine ambao top 2 ndio huwa wana qualify.
Yeah.
Kwa hiyo hapo tu aseme tu labda awe na roho mbaya, aseme bwana we Bravo na we Constantine, itabidi yani amtonitumia mi daraja la kuqualify na mimi nakaza, aseme hivyo tu, lakini vinginevyo anaweza pia akabutuliwa pia.
Na mimi nakaza angalau.
Inawezekana akawa hatarini kumaliza mechi zote 6 asivune alama hata moja. Yaani huo uwezekano upo kwa sababu Bravo za Constantine nao wanakuwa wanaangalia tunahitaji points ili qualify. Lakini Simba amefanya kile ambacho anatakiwa kufanya timu katika mashindano ya Champions League. Moja, kuwa mgumu kufungwa. Nafikiri ukiangalia kwa mfano pongezi za Musa Kamara katika mechi ya jana, sio saves. Ni jinsi anavyo clear mipira nyuma ya safu yake ya ulinzi, kukamata zaidi crosses. Hiyo inaonyesha jinsi gani Simba alivyokuwa na defend as a team. Kila mmoja alikuwa anafanya kazi yani kwa ufasaha. Hata ukimwangalia Ateba, nafikiri kuna kadi ya njano moja ameipata. Kwa mfano ikiwa sehemu ya Fadu nitamwambia yeah, it's a good yellow card ya kuwachokoza zaidi, ila hata yeah, lakini baada pale anamwambia usifanye tena kwa sababu kirahisi unaweza kupata njano nyingine ya pili.
Kwa frustrate.
Kwa hiyo ile moja tu inatosha kuwavuruga vuruga kidogo. Ni aina ya yellow card ambayo yes ni riski, lakini nikiwa Fadu namwambia well done, nimeipenda hiyo.
Mpango mkakati.
Yes, hiyo inaonekana kila mtu anatakiwa afanye kazi. Umeona Kibu na mpanzu mzuri sana akiwa na mpira mguuni. Aina ile ya wachezaji afu uambie eti track back hivi, anakuwa anakasirika, lakini unamwona anarudi mpaka nyuma kusaidia. Unamwona Kibu hahitaji introduction. Bila mpira sio abiria uwanjani, sio mvivu, atafanya hiyo kazi. Na unaona kwenye midfield Kagoma kazi anaoifanya, anafika kweli kweli uvunguni, watu wanasema mvunja kuni, anavunja kweli kweli kuni katikati ya kiwanja. Nafikiri ni partnership nzuri sana. Sio kwamba Kagoma mbaya akiwa na mpira mguuni, lakini nafikiri Ngoma ni level ya juu kwa Kagoma akiwa na mpira mguuni. Nao umetengeneza ile blend katikati, yani kwamba mmoja ni hard man kweli kweli, atafika, atafanya interceptions, atafanya tackling, and then mwingine akiwa na mpira mguuni nitaifanya timu itembee, nitaifanya timu to pass, to pass.